Ya jamii inayotuzunguka kuna majambo mengi sana yanayofanyika ambayo kupitia kwayo tunaweza tukapata mafunzo mengi sana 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 sana, lakini wachache sana ambao wanafuatilia matukio yanayotokea katika jamii wakapata mafunzo. Sasa kupitia channel yetu hii hapa ya DonMooStudio nitakuwa nakusogezea matukio mbalimbali kwa kasi sana ili tuweze kupata mafunzo yatakayotufunza. Leo nakusogezea simulizi ya ukweli kabisa kabisa ambayo nimeitimiza utimizo wake majuzi baada ya kupewa taarifa na muhusika mwenyewe wa simulizi, na akanipatia ruksa kabisa ya kuikusanya na kuifikisha katika chaneli hii ya DonMooStudio, lakini amesema nisitaje majina nisitaje na sehemu nisizitaje, lakini kule alikotokea nitaje. Mimi nitafanya hivyo, nitaikusanya simulizi kama ilivyo, nitaelezea mwanzo mpaka mwisho bila kutaja jina la mtu. Jina la simulizi hii hapa nimeita Binti kutoka Kondoa kwa sababu binti mwenyewe ambaye ni mhusika anatokea Kondoa. Alikuwa anaishi yeye, mama yake na baba yake. Tangu akiwa mdogo binti alikuwa anapenda kusoma soma dini, alikuwa anasoma madrasa akiwa mdogo, alikuwa anapenda kuvaa juba, na ndivyo mama yake alivyokuwa akimsisitiza avae juba, na ndivyo baba yake alivyokuwa akimsisitiza avae juba. Kwa hiyo binti katika malezi yake na mpaka makuzi yake kidogo alikuwa anavaa juba. Alipomaliza darasa la saba mama yake akawa amefariki. Kipindi amemaliza tu darasa la saba mama yake akawa amefariki. Baada ya mama yake kufariki, yule binti akawa amekaa nyumbani. Baba yake akaoa mke mwingine, akaishi naye pale pale kwa ile nyumba ambapo mke wake wa awali amefariki. Yule mke alipokuwa anaishi pale, kidogo kulikuwa kuna migongano ya hapa na pale kati ya yule mama na yule mtoto, kwa sababu yule mama alikuwa akimpelekesha sana yule binti katika ufanyaji wa kazi, alikuwa akimnyima chakula, yani alikuwa akimuendesha sana. Hili tukio yule mzee, yani baba yake na huyu binti, akaliona lile tukio. Baada ya kuliona lile tukio na matukio mengine yanayojiri pale nyumbani, akaona bora huyu binti nimpeleke wapi? Nimpeleke kwa mdogo wangu wa kike, yani shangazi wa yule binti ambaye anapatikana wapi? Dar es Salaam. Akamchukua yule binti akawa amemsafirisha kutoka Kondoa moja kwa moja mpaka wapi? Mpaka Dar es Salaam. Huyu shangazi yake na huyu binti, yani mdogo wake wa kike na baba yake na huyu binti, ana watoto watatu, watoto wawili wa kike na mtoto mmoja wa kiume. Huyu binti akafika mpaka pale kwa shangazi yake, maisha akaanza kuishi pale. Tusikilizane vizuri, hii ni simulizi ya ukweli kabisa ambayo na uhakika 100% mimi mwenyewe kwamba ni ukweli. Basi yule binti alipofika pale kwa shangazi yake akaanza kuishi na shangazi yake pamoja na wale ndugu zake watatu. Binti mavazi yake alikuwa ni juba na mabaibui, ndio mavazi yake huyu binti ashazoea na ndio aliyokuwa nayo. Basi katika kuishi pale, wale ndugu zake wanakaa Dar es Salaam. Wale mabinti wao washazoea maisha ya kuchanganyika, maisha ya uswaze. Wale mabinti wawili kazi yao palikuwa ni watu kujiachia, kwamba miziki wamo, ikifika siku ya Jumapili wanaenda bichi, ikifika siku ya sikukuu au kuna vingoma, kuna vinini vinapigwa usiku au mchana hivi, wenyewe wanashughulika navyo. Watu wa vijiweni jiweni, watu wa masaluni saluni, watu wa vurugu vurugu, ndio walikuwa wako design hiyo hapo. Na yule mkaka, yule kijana, na yeye alikuwa katika mifumo hiyo hapo, kwamba mifumo ya kujiachia, mifumo ya kwenda hapa na pale, mifumo ya wanawake, mifumo ya starehe, mifumo ya ulevi, ndivyo hivyo. Na shangazi mwenyewe alikuwa ni mtu wa hapa na pale, yani sio mtu wa kutulia, ni mtu wa hapa na pale. Shangazi hajaolewa, shangazi alikuwa yeye shangazi kama shangazi, anachangamka yeye kama yeye, anatafuta riziki ya watoto na kila kitu. Basi yule binti kutoka Kondoa akawa anaishi pale na shangazi yake. Siku zinavyozidi kwenda, binti alishakuwa mkubwa mkubwa sasa. Wale wenzake wakawa wanamcheka. Ah, bana wewe kila siku majuba, kila siku majuba, kila siku majuba, kila siku majuba. Hamnaga uumini wa hivyo bana. Uislamu mpaka uva hivyo bana, hivyo unajizeesha. Kwa hiyo wakawa wanampa maneno kila uchao. Wakawa wanampatia mitandio, basi vaa hii bana, sio kila siku mijuba juba tu hapa unaonekana mzee unatuaibisha hapa nyumbani, sisi tukaonekana tunakaa na mabibi, sisi tukaonekana tunakaa na wachawi nini na vitu kama hivyo. Katika kumfikishia wakawa wanamfikishia kiutani utani. Sio ile serious kwamba wewe mchawi sijui nini, wakawa wanafikishia kiutani utani. Ah, utaonekana mchawi bana, nini na nini na nini, yani kiutani utani ile. Sasa binti akawa anacheka cheka, lakini baadaye akaanza kuona sasa haya maneno yashaanza kuwa serious. Akaanza kuchukua mitandio, akivaa mtandio basi wanamsifia sana. Bana, hapo sasa ndo umependeza. Hapo unaonekana uko katika kiwango kizuri katika ubora. Basi yule binti akaanza kuvaa mitandio kidogo na mahijabu hivi na vile, lakini akaanza kupunguza punguza sasa. Mara mtandio kautoa kidogo, atabaki kichwa wazi. Sifa zikaanza kumtiririkia pale, mpaka ule mkaka wa pale akawa anamsifia, wakampatia jina fulani hivi kwamba African Beauty. Wakawa wanamuita jina hilo hapo, African Beauty. Kila kitoka anaitwa hivyo, kila kitoka basi mtaani lile jina likawa linazagaa kila kona, akipita yule binti wanamuita hivyo. Basi hili jina likamtanua ubongo, yani ikamsababisha awe na yeye anashawishika sasa kwamba yeye ni mzuri kweli kweli. Akaanza kujikoleza sasa katika mavazi, akaanza kuvaa mavazi ya kubanabana kidogo, anatembea na wale ndugu zake. Sasa ikifika kipindi anaenda kwenye ngoma, yeye anabaki pembeni sababu hakuwa na ile imani bado ya uoga, ana nidhamu ile ya hofu hofu. Basi wenzake wanaingia kwenye mziki, wanacheza, yeye amekaa pembeni. Akitoka wale wenzake wametembea na wanaume hivi na vile, wale wanaume wanamuulizia yule binti anaitwa nani, wanamtajia jina hivi na vile nini na nini, wakawa wanaomba nambari za simu kupitia wale ndugu zake wale wa kike, na hata yule wa kiume na yeye wakawa wanaulizia watu kupitia yule binti. Ni bana anaitwa nani hivi na vitu, omba nambari zake za simu. Basi wakawa wanampatia nambari za simu yule binti, kwa sababu yule binti akawa ameshapata simu tayari. Basi wakawa wanampigia yule binti, wanamsumbua hapa na pale, wanamsumbua sumbua. Wenzake wanamwambia bana, wewe kubali, kwani nini hapa mjini bana, mjini pesa. Kuna maneno mengi wanaongea ambayo siwezi kaongea ili tuweze kwenda sambamba, tuweze kwenda vizuri. Kwa hiyo yule binti kafikia kipindi sasa ikabidi aanze kuwakubalia sasa wanaume mbalimbali. Akawa anamkubalia mwanaume huyu, kaenda naye katoka na 10,000, 5,000, akarudi nyumbani anamsifia. Unaona sasa umepata 10,000 haraka haraka bila kufanya kazi. Yaani umeenda tu dakika 2 umerudi na 10,000. Umeenda lisali moja umerudi na 10,000, 20,000, 30,000. Si unaona? Hapo tunapata chochote kitu, asubuhi tunakula zetu vizuri, mchana, jioni, usiku. Unaona kama vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukienda ukatembea na wanaume kama 6 hivi, kila mwanaume akupatia 20,000, akupatia 10,000, akupatia elfu ngapi? Njoo hapa uone umepata shilingi ngapi. Unakuwa umepata hela nyingi sana ambazo zinaweza kutukwamua katika maisha kuliko kwenda kufanya kazi ya kuuza nyanya, bilinganya, sijui nini nini. Kwa hiyo maneno yakawa ni mengi kweli kweli, akawa anamjaza yule binti, na kweli yule binti akaanza kuchangamka kweli kweli. Ikafika kipindi binti akawa amepotea kabisa. Yaani binti akawa amevuka mipaka kabisa, akawa amepotea. Basi taarifa hizo hapo, yani hii simulizi nataka uisikilize kwa makini. Basi baada ya hapo kuna mtu sasa ambaye ni miongoni mwa ndugu zake akachukua simu akampigia bwana mmoja ambaye alikuwa ni mwalimu wake. Mwalimu wake anayemfundisha dini. Akampigia simu. Alipompigia simu akamwambia, mwalimu wangu, kuna binti mmoja bana alikuja huko, ni ndugu yangu mimi. Akamwelezea mwalimu mwanzo mpaka mwisho. Wanasema A to Z. Akaelezewa mwanzo mpaka mwisho yule mwalimu kuhusu yule binti na jinsi alivyokuwa na sasa hivi alivyokuwa. Yule mwalimu akasema hamna tabu, ngoja tufanye uwezekano, Mwenyezi Mungu akipenda basi huenda akaongoka, lakini asipopenda basi. Yule mwalimu akatoka kule akaenda na yule kijana, akafika mpaka pale akamuonesha binti mwenyewe jinsi alipokuwa. Yule binti hiyo siku anaonesha yule mwalimu, yule binti alikuwa yuko saluni. Yuko saluni, kakaa pale saluni, yuko anaongea na watu. Yule binti akawa ametoka saluni pale akaongea na simu. Basi yule mwalimu akamuona yule binti. Alipomuona yule binti akamwangalia, akaangalia jinsi alivyo, na kweli mazingira aliyokuwa nayo yalikuwa ni mazingira ya kutisha, mazingira tata kweli kweli. Basi ikabidi afanye uwezekano wa kukutana na yule binti aongee naye. Yule mwalimu akavizia muda fulani, majira ya ilikuwa mida ya saa 12 kabla ya swala isha, ndo yule binti anatoka wapi? Anatoka mle ndani sasa anaelekea nyumbani. Yule mwalimu akamfuata yule binti akamsimamisha, akamsalimia, asalamu alaykum. Yule binti akatikia wa alaykum salam. Akamwambia sasa nataka niongee na wewe. Yule binti akasema hapana, siwezi kuongea na wewe. Yule binti akaondoka. Yule sasa akamfuata tena akamwambia bana, samahani, nataka kuongea na wewe. Yule binti akasema hapana, siwezi kuongea na wewe. Akamwambia samahani, nakuomba, nataka kuongea na wewe japo dakika 5 tu, nisikilize dakika 5. Yule binti akasema ngoja kabadilisha nguo. Yule binti akaenda ndani, akatoka akajifunika mtandio. Yaani jinsi gani yeye mwenyewe anajua kabisa pale na makosa, hawezi kusimama na ustazi amevaa vile. Akatoka amevaa mtandio. Akaenda mpaka pale, haya tuongee. Ustazi akajitahidi kadri elimu aliyokuwa nayo, akamfikishia yule binti, akamuelezea, yule binti akanasikiliza. Akamwambia bana, hayo wapelekee wengine bana, mimi hayanihusu. Akaambiwa tulia, hebu endelea kusikiliza. Akaendelea kupewa vitu mpaka majira ya swalatul isha imefika. Ustazi yule mwalimu akawa bado ya swali magharibi. Yaani mpaka inafika isha hajaswali magharibi. Yule binti akasema basi sawa, usiku umeingia, njoo kesho tuongee vizuri. Mwalimu akamwambia naomba nambari yako. Yule binti akampatia nambari ya simu. Ndio mwalimu akawa ameondoka, akafika na swali, akamaliza kuswali, akawa ameondoka. Hiyo siku ikawa imeisha. Kesho yake mwalimu akapiga simu ikawa haipokelewi. Kesho kutwa mwalimu akapiga simu ikapokelewa, akamwambia samani, naomba nije tena. Haya njoo. Akaenda pale akamkuta yule binti kajifunika sasa kidogo, kavaa nini? Kavaa juba sasa. Akakutana naye pale, akaongea naye pale vizuri. Mazingira tofauti na pale kwao. Alivyoongea naye akamtiritishia moja baada ya nyingine kwa ushahidi, akamuelezea kwa upana na kwa urefu. Yule binti akasema, ah, hivi darasa lako liko wapi? Nataka nije darasani kwako basi kidogo tukae nikuelezee kidogo. Akamwambia basi sawa, darasa langu liko sehemu fulani hivi na vile nini na nini, nauli hii hapa. Mwalimu akampatia yule binti nauli, akamwambia kesho uje basi darasani. Sawa. Yule binti kesho yake akapanda gari kwa mujibu wa maelekezo, akaelekea mpaka kule anapostahiki kwenda kwa mwalimu darasani kule. Akafika, akaenda mpaka darasani, akafika na kaa. Yule binti akaanza kuongea na mwalimu, mwalimu akamuelezea, afu yule binti akaanza kufunguka sasa mwanzo mpaka mwisho yeye mwenyewe.
Ikaenda usawasawa na ile story ambayo alihadisiwa yule mwalimu. Kwa hiyo story ikawa imeenda pale pale vile vile ilivyokuwa. Yule binti akaanza kulia sasa, akasema nasikitikia nafsi yangu jinsi sasa hivi nilivyokuwa. Mimi sikuwa hivi, lakini sasa kutokana na maneno alikuwa ananiambia nimejikuta nimepotea. Sasa yule binti imani ikarejea na akatamani sasa kukaa katika msimamo wa dini, yani aendelee kunyoka katika msimamo wa dini mwanzo mpaka mwisho wake. Akasema mimi na hofu, siwezi nikarejea nyumbani. Nikirejea nyumbani patakuwa ni vurugu, kwa sababu siwezi kavaa majuba tena pale, hali ya kuwa nimeshatembea na wanaume wengi pale mitaani. Siwezi kavaa juba tena nikatembea kana kama vile muumini wakati nishatembea na wanaume wengi. Kwa hiyo haiwezekani, ni bora nibaki huku huku, sitaki kurudi tena kule. Mwalimu akamwambia basi hiyo ni sawa, lakini lazima uwasiliane na babako ili babako aweze kutoa ruksa kwamba uhame pale ukakae sehemu nyingine. Basi sawa. Binti akasema ngoja nimpigie baba simu. Binti akachukua simu akampigia babake. Baada ya kumpigia babake, sikiliza vizuri babake alivyojibu. Akapiga simu babake, akampigia simu babake, babake akapokea simu, akamwambia baba, ilikuwa hivi na hivi hivi na hivi. Akamuelezea kila kitu alipofika pale kwa shangazi yake ilivyokuwa, mpaka yule binti alivyokuwa ule muda kwamba ashakuwa muhuni tayari. Sikiliza majibu aliyomjibu babake akiwa ameweka loudspeaker yule binti, mwalimu akisikiliza. Yule mzee akasema, vipi? Mimi sikutegemea kama utaniambia tena maneno haya. Ushakuwa mtu mzima sasa hivi, unaweza kujitegemea. Yaani wewe fanya lolote unalotaka kulifanya, mimi hayanihusu hayo mambo. Unaona? Yule binti akashusha simu akamwambia baba shukrani sana. Akakata simu, binti akaanza kulia. Binti akalia sana, akalia sana. Mama akamwambia basi usijali, kwa vile amekwambia kwamba ushafikia umri wa kujitegemea, yeye ni vizuri. Kwa hiyo wewe cha msingi rudi pale kwa shangazi, kakae siku mbili tatu huku, mimi nijadiliane na wanafunzi tuweze kujichanga kiasi chochote, uweze uhame pale ukapange chumba ukae peke yako. Yule binti akasema sawa, lakini japokuwa aligoma goma, lakini akasema sawa, haina tabu, tasubiria. Binti akawa amepelekwa, akapanda gari akaondoka akiwa analia vibaya sana. Basi yule mwalimu akakaa na wanafunzi wake, akaongea nao wanafunzi wake mbalimbali. Alivyoongea nao kwa njia ya simu na wengine akakutana nao akaongea nao, basi ikapatikana chochote kitu ambacho inabidi yule binti akitoka aende akapange. Lakini miongoni mwa wanafunzi wale kuna mwanafunzi mmoja wa kiume akasema, mimi nataka kuoa mwalimu, na huyo binti kama anataka kugeuka abadilike anyoke, basi mimi niko tayari kumuoa, na mambo ya pesa pesa hivi ninavyo, na nyumba nishajenga tayari. Kwa hiyo itakuwa vizuri kama mimi nikimuoa huyo binti, mimi nataka nionane naye. Mwalimu akamwambia ngoja kwanza, haina tabu, watu wasiliane naye kwanza, atoke pale ahame ile nyumba kwanza, ahamie chumba cha jirani. Akihamia chumba cha jirani akikaa kidogo, ndipo utaratibu wa kuolewa ufanyike. Basi sawa. Yule binti ikapatikana pesa, akawa ametolewa pale, akaenda kupanga kwenye chumba kingine kutoka pale kwa shangazi yake. Shangazi yake hakukataa, alikubali tu. Kama umeamua kwenda kukaa pembeni basi sawa, itakuwa vizuri sana. Yule binti alipoondoka kwa mia pale, zile nguo mbovu mbovu akachoma moto, akabakia na nguo nzuri na akanunua nguo zingine nzuri kupitia ile pesa ambayo ilichangiwa, akapanga kile chumba, akawa anakaa pale yule binti katika kile chumba. Wiki mbili ikafanyika utaratibu au ukafanyika utaratibu yule binti ili aweze kuolewa. Yule binti alipokuja yule mwanaume akaongea naye, binti akaridhia kabisa yuko tayari kuolewa na yule kijana. Kijana yuko vizuri katika msimamo wa dini, alikuwa vizuri kweli kweli. Baada ya kuongea akakubaliana, utaratibu wote ukafanyika wa kuozeshwa yule binti. Binti akawa ameolewa na yule kijana, wakaelekea kwenye ile nyumba ambayo yule kijana ashajenga tayari. Kwa hiyo maisha yakaanza kuishi pale. Hii inakuelezea sio muda mrefu sana, hapana. Hii ni simulizi ya majuzi tu. Walipovamia kwenye ile nyumba, na barua hii hapa au mwaliko wa harusi ulitangazwa sehemu mbalimbali kwenye vikundi vya WhatsApp vyote, ilifikishwa kwamba mwenye uwezo aende akahudhurie. Ilitangazwa kabisa na barua ilisambazwa vikundi vya WhatsApp, watu wanaamini waliliona ile tangazo. Basi yule binti akaenda kakaa kule. Binti alipoenda akaanza kukaa pale, maisha akaanza kuishi pale na yule mwanaume mume wake yule pale. Majuzi sasa anapigiwa simu na baba yake mzazi, anamwambia mwanangu, nimempigia shangazi yako simu nikaomba nambari yako na kupigia tena mwanangu. Mimi huku hali yangu ni mbaya sana sana sana, yaani kama vile nimeparalyze, mikono haifanyi kazi, upande wa huku kushoto haufanyi kazi kabisa, haufanyi kazi, najisikia kabisa sio chochote sio lolote. Mke wangu yule mama yako kabeba vilago, kaiba na kiasi cha pesa kakimbia, nimebaki peke yangu. Yaani hii ni simulizi ya ukweli kabisa yani. Kabeba kiasi cha pesa akakimbia, nimebaki peke yangu. Kwa hiyo mwanangu bwana, nakuomba sana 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 bwana, uje huko kunitibia. Binti akamwambia baba, mimi sasa hivi nishaolewa, nakaa na mume wangu na taarifa nilikupatia na unafahamu, na sheria ya dini unafahamu kwamba mimi siruhusiwi kutoka huku kuja huko ukawe na wewe. Mzee akasema, mwanangu bwana, naomba niongee na mume wako.
Akampa mume wake, akaongea naye, akamwambia mume wake kwamba anaomba aje huku Dar es Salaam kutoka Kondoa aje Dar es Salaam ili aweze kuhudumiwa sababu hali yake ni mbaya sana. Yule kijana akakubali, akasema haina tabu, akamtumia nauli. Yule mzee akafikishwa mpaka huku Dar es Salaam. Alipofikishwa Dar es Salaam akaenda kukaa kwenye ile nyumba ya yule binti. Mzee alipofika aliomba msamaha sana, na mzee alilia sana, kwa mujibu wa maelezo ya yule binti, alilia sana sana. Majuzi wiki hii hii, sawa, akalia sana sana. Yule mzee akaomba msamaha na binti yule akawa amemridhia baba yake, akamsamehe baba yake, akamwambia hamna tatizo baba, hamna tatizo. Basi maisha mpaka sasa hivi ambapo ni Ijumaa ya leo na kufikishia simulizi hii hapa, yule mzee anaishi pale. Tunajifunza nini kupitia simulizi hii hapa ya ukweli kabisa kabisa kabisa? Ni kwamba hii simulizi kama ishaleta kidogo tu, nileta kidogo kwenye kipande kilichopita, lakini nimeleta nzima kwa sababu kuna matukio yameongezeka. Jamani, maisha yanatisha sana. Kuna jambo la kusifia, kuna jambo la kusifia. Kama kimfano mimi nimeweka video hii hapa, nikapata viewers wengi kupitia video hii hapa, alafu nikapata comment nyingi kupitia video hii hapa, nikapata likes nyingi kupitia video hii hapa. Kitachofuata ni mimi nitaongezeka moyo, alafu nitaangalia hichi kipindi nilichokileta ni kipindi gani, nitakiangalia vizuri, nimezungumzia nini mpaka watu wamependa. Nikishaona nimezungumzia kitu fulani watu wamependa, basi na mimi nitajitahidi sasa kuleta vipindi vya namna hii vingi kwa kadri niwezavyo, sababu ushanisifia na ameshanipa nguvu tayari. Na ndivyo inavyofanyika. Mabinti wengi wanapotea kwa sababu ya kusifiwa. Kuna hawa wanaoigiza kwenye mafilamu, kuna hawa wanaigiza kwenye miziki. Wakishasifiwa wale mabinti wamevaa vile hovyo hovyo kwenye TikTok, wakipata viewers wengi wakasifiwa sana au wakatazamwa sana, basi inawapelekea wao kuongeza kasi ya kufanya yale majambo. Ukija katika kheri, tuje katika kheri. Kimfano mtu ni imamu, akakaa msikitini pale au akakaa sehemu yoyote ile, akazungumzia dini, wanatokezea watu waliosoma kama yeye au chini ya yeye au juu ya yeye, wanampinga vikali. Hujasoma, hujafanya nini, hujafanya nini. Hii haiwezi ikampa nguvu mwanafunzi aje kusoma dini, haiwezekani. Lakini ukija katika muziki, mtu akiimba kidogo ashakuwa maarufu, amepata pesa, anasifiwa kila kona, kila kona, anaonekana na thamani. Lazima vijana wengi wataibukia kwenye mambo ya muziki. Ukija kwenye muziki, kila muziki unasifia pombe. Ninywe pombe nipunguze mawazo, ninywe pombe sijui nini na nini. Watu wanasifia pombe kila muda. Hii itampelekea mtoto anywe pombe anapokuwa anachipukia, anaona pombe ndo ujanja. Kuna mwingine anaimba nyimbo anakuambia kwamba vipi, wahuni wote peponi au wasela wote peponi, masela sijui nini na nini peponi. Hii inampa kiburi mtu anayevuta bangi, mtu anayekunywa pombe. Bana, anakuta anakunywa pombe huko anajipoza kwa ile nyimbo, wasela wote peponi bwana, sijui nini na nini na nini na nini. Sasa hii ni hatari sana sana, kwa sababu wale watu wanasifiwa, wanapewa promote, wanapewa nguvu sana sana. Hata ukiingia YouTube ukaenda kuangalia katika trendings, ukiangalia zile video zilizo trend, video ambazo ziko katika chat zinazopanda juu, huwezi ukakuta mawaidha hata siku moja. Utakuta majambo mengine mengine tu ya ajabu ajabu ndo yamejaa pale. Kwa sababu gani? Watu wanayapa nguvu. Na huwezi ukakuta watu sasa wengi wanatangaza dini, utakuta watu wengi wanatangaza maasi ili waweze kupata chochote kitu au waweze kupata sifa zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo ndugu yangu mpenzi unatizama channel hii hapa ya DonMooStudio, hakikisha una subscribe channel hii hapa ili uweze ukapata simulizi mbalimbali